Tuko hapa kumkabidhi zawadi yake ya TVS kama unavyoona mpya. Mr. Deogratias hapa amekuja kutoka Kigoma na mshindi wetu wa wiki iliyopita ya draw yetu ya tatu. Mr. Douglas Deogratias, hongera sana. Hongera sana. Pikipiki yako kama ndio hii hapa. Je, ushindi huu kwa wewe unaona unakuja kwa njia gani yani? Umefurahia vipi? Yaani unakusaidia nini kwenye mipango yako kwa mbele kwa mbele?
Ya, mi nashukuru kwanza kwa PigaBet kwa kupata ushindi huu.
Ndio.
Nilianza tu kwa kujisajili, nilivyojisajili nikaweka mkeka, nikacheza, nikaweka pesa, kwa hiyo nikatokea kama mshindi. Nashukuru sana, nimeshinda, itanisaidia. PigaBet imenisaidia kupata pikipiki, lakini pikipiki itanisaidia kwenye mambo yangu, kwenye kazi zangu. Asanteni sana. Vijana waendelee kucheza PigaBet kwa sababu PigaBet ni uhakika. Kama wanavyoona mimi nimeshinda kutoka Kigoma. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kacheza sehemu yoyote na akapata ushindi huu. Kwa hiyo vijana waendelee kucheza PigaBet na wao watashinda.
Iliyopita tulipata mshindi wetu wa kwanza ambao ni Dada Doreen hapa. Hongera sana Dada Doreen. Hongera sana. Na ufunguo wako wa pikipiki wako hii hapa. Maandika faili zako na kila kitu pia nakukabidhi. You free mali yako hii, usiogope. Je, Doreen, wewe unapokeaje hii fursa hii ya pikipiki?
Binafsi ni fursa nzuri kwa vijana pia.
Ndio.
Mwenyewe nimefurahi nilipopokea hizo taarifa maana sikutegemea. So cha kuwashauri vijana wenzangu, chezeni PigaBet. Yeah, hivyo tu.
Sawa. Mmesikia Dada Doreen anavyosema jamani. Boss Doreen ndo kishasema kwamba chezeni na nyie mnaweza kuwa mshindi wa wiki inayokuja mkajishindia TVS.